Tunaendelea na mafunzo ya graphic design. Katika video hii nitakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukadesign kitu kinachoonekana hapo mbele ya screen yako kama hiyo. Kitu cha kwanza hapa ni lazima kwanza tuweze kuandaa background na pia tuweze kuandaa workspace, tuweze kujua kama tunatumia workspace au kipimo cha aina gani. Hiki kipimo ni A4, kwa hiyo it means inabidi uchague workspace ambayo ni A4. Kwa kisha kufungua tayari software yako ya Photoshop, utakuja hapo kwenye file, then utasema new au uta control N. Kisha baada ya hapo utakuja kuchagua vipimo. Kwa mfano mimi hapa natumia width 210, height 297, resolution ya 300, lakini pia huku inakuwa kwenye milimita. Kwa baada ya hapo nitasema create. Itaonekana kama hivi, kwa nitazoom, kwa unaweza kuona kwamba ni workspace kubwa. Baada ya hapo sasa nitaanza kuandaa hiyo background yangu. Nitachukua hii shape hapa, hii rectangle shape, kisha nitakuja kuchora hapa nusu kama hivi, maybe mpaka hapo, alafu then nitavuta hivi. Nitakuja hapa kwenye appearance, hapa kwenye fill, nitakuja kwenye gradient hapa kwa sababu nataka niweke rangi zaidi ya moja. Yep, kwa baada ya hapo nitakuja ku double click hapa, itafunga panel ya rangi kama hivi. Then nita double click hapa, nitakuja kuweka rangi kama hii hapo au hii kama hivyo, na huku nitakuja kuweka rangi maybe kama hii hapa. Yes, kama hivi. Lakini hizi rangi unaweza kuona kwamba juu na chini, kwa nataka ichange kidogo hii rangi, kwa nitakuja hapa kwenye angle nitapindua kidogo kama hivi. Yep, kwa nitachezesha mpaka pale ambapo nitaona kwamba inafaa. Yep, kama hapo. Kwa nimeweka angle ya 60 kama unaweza kuona hapo. Baada ya hapo tayari nimeshaweza kuandaa background yangu kama hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa nitakuja kudesign kitu kama hiki hapa. Nitachukua shape ambayo ni ellipse, kisha nitashika shift kwenye keyboard nitachora hivi. Yep, lakini shape nitaiweka hapa ikiwa hivi hivi. It means hapa fill nitatoa kwanza, nitaweka x hivi. Hapa kwenye stroke nitaweka white kama hivi, alafu itakuwa kama hivi inavyoweza kuonekana hapo. Na baada ya hapo nitakuja tena kuchora vishape vidogo vidogo hapa kama hiki, lakini shape nitafill rangi nyingine, rangi kama hiyo njano fulani nitaweka hapo. Kwa naweza nika zoom kidogo isiwe kubwa sana mpaka hapo, then nita control alt, hii nitakuja kuiweka hapa, lakini hiyo itakuwa na rangi nyingine pia kama hii. Yep. Lakini pia hii nitakuja kuiweka hapo. Hii tusogeza chini kidogo, nitaileta hapo kama hivi, lakini pia hii itakuwa na rangi kama hiyo. Kisha baada ya hapo huku juu nitakuja kuandika maneno yangu, kuja hapo kwenye T nitaweka hapo. Hapa nitatumia mwandiko huu. Kwa hapo nitaandika neno langu order now kama hivyo, lakini order now itakuwa na maandishi meupe. Kwa nitakuja kufill hapa color nyeupe, nitaweka hivyo.
Zoom kidogo iwe kubwa kama hapa. Yes, kama hivi. Kwa hakikisha unapanga kazi yako vizuri kama hivyo. Na kisha baada ya hapo haya maneno nita control alt kuduplicate, nitaleta hapa, nitaandika jina hili Mama B kama hivi, maybe nitaliposition hapa. Yep. Lakini nitakuja hapa kwenye FX nitasema gradient overlay, nitaclick kama hivyo. Nataka niweke rangi fulani hapa. Kwa hapa nitakuja kubadilisha, double click hivi, nitafunguka hii panel hapo, nitabadilisha, nitaweka rangi kama hiyo, kama hiyo hapo, na lakini nang'aa sana ya, kama hiyo. Na huko pia nitakuja kubadilisha rangi kama hii, then nitasema okay. Kwa hapo nimeweza kutengeneza rangi mbili kama hivi. Yep, lakini naona kama imefifia sana, kwa nitaongeza kidogo kama hivi. Yep, kama hivyo. Lakini hapa pia angle nitabadilisha, nitaweka angle ya 156 kama hapo, then nitasema okay, inatosha. Baada ya hapo nita control alt tena, nitaandika food point kama hivi. Yep, hapo. Kisha baada ya hapo tena nitakuja kuandika hapa best for your budget, lakini font itabidi ibadilike, nitaweka font nyepesi kama hii hapo. Yep, lakini nitaipunguza ukubwa kidogo hapo. Yes, mpaka hapo maybe, hapo nitakuja kuiweka kwa hapo. Kwa naweza nikaziselect zote hizi, nikashika shift mpaka hapa, then nikakuza kidogo kama hivi hapo. Yes, kwa kama hivi inaweza kuonekana hapo. Kisha baada ya hapo nitakuja kuimport logo hapo. Yep. Tutafuta logo nilipoiweka, maybe logo kama hii, kama hapo, tutaweka hapo. Yes, kama hivyo. Yeah, kwa unaweza kuona kwamba hakikisha unaweza kucheza vizuri na rangi, lakini pia typography, lakini pia mpangilio wa kazi kama hivi. Yeah. Baada ya hapo nitakuja kuchora shape fulani hapa, rectangle shape kama hii, lakini shape itakuwa ya hivi. Yep, kama hivyo inaweza kuonekana hivyo, lakini itakuwa nyembamba kidogo. Unashika shift unavyosogeza. Yep, shift afu unavuta juu kidogo kama hivyo au pembeni.
Baada ya hapo nitakuja kufill rangi, nitakuja fill kama kawaida, then nitasema gradient, lakini hapa nita double click kuweza kuweka rangi zingine, rangi kama hiyo, lakini huku nitaweka iliyokolea kidogo kama hivyo. Yep. Lakini hapa pia angle nitabadilisha, nitaweka angle ya 32 hapo inatosha. Na baada ya hapo pia huyu nita control alt, nitaweka chini yake hapa kama hapo inatosha. Baada ya hapo nitakuja pia kuandika maneno hapa, nitaandika order menu kama hivyo, lakini nitayakuza yawe makubwa mpaka hapo kama hivi. Yep. Yeah, ukiweza kucheza vizuri na rangi lakini pia na maneno, utaona kazi zako zinavyokuwa vizuri. Kwa hapa nitaandika pre-order only kama hivyo, alafu nitaweka hapo. Yes. Baada ya hapo nita control alt, nitaandika maneno mengine hapa, fried rice and chicken kama hivyo, lakini pia na hili neno hapa jollof rice and chicken kama hivi. Yep. Kwa nitaandika hivyo then nitasogeza hapa. Lakini kama haya maneno umeona yameacha space kubwa kama hivi, basi utakuja hapa kwenye auto utaweza kupunguza hapa. Unaona kama ukipunguza hapa nimeweka 14, kwa nikiweka 16 inasogea kidogo, nikiweka 18 unaweza kuona kwa hapa nitaweka kama basi 24 hapo inatosha kama hivyo. Yep, kwa inakuwa imeachana kidogo. Pia nitaisogeza hapa juu kidogo kama hivyo. Lakini haya pia nita duplicate, nitakuja kuandika hapa. Kwa nitakuja kuandika haya maneno assorted fried rice, lakini pia assorted jollof rice kama hivi. Yep, kwa unaweza kuona kwamba kazi yako inaonekana vizuri kama hivyo. Kwa hakikisha unacheza vizuri na fonts, lakini pia masuala ya rangi kama hivyo. Ukiona pia maandishi yako ni makubwa sana, unaweza ukapunguza kidogo ili kusudi iweze kuleta muonekano fulani hivi. Kwa nitaweka hivi na hapo nitapunguza kidogo mpaka hapo labda, na haya nita resize tu kidogo kama hivi. Yep, na hapa pia nita resize kidogo. Yep. Lakini pia nita arrange hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu ambacho kimefanyika hapo ni hiki. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukaendelea na issue zingine. Kwa mfano tukaandika maneno hapa, labda location, hii isogee juu kidogo. Yep.
Chague hii. Yep, hapo zinatosha. Kwa nitakuja kuchukua line yangu kama hii hapa. Kisha nitashika shift kwenye keyboard kusudi kuweza kunyosha kama hivi. Sio mkubwa sana. Yep, shika shift chukua mpaka hapo. Yep, timisi fill nitatoa, nitaweka tu stroke nyeupe kama hiyo. Kisha baada ya hapo huu mstari nita control D na yenyewe nitaushusha hapa kama hivyo hapo. Then hapa nitakuja kuandika location, nitachukua tu hii, nitakuja kuileta hapa. Kwa naweza nikaandika tu neno kama hili Uhindini, labda kama hivi hapo, lakini haya maneno yatakuwa ni makubwa kidogo kwa size, maybe kama hapo. Kisha nitakuja kuweka alama ya location hapo, kwa nitasema place linked. Hapo nitakuja kuchukua alama ya location hapa, maybe kwa nita size kidogo iwe ndogo kabisa kama hivi. Kwa baada ya kuweza kuiresize nitaibadilishia pia rangi. Kwa nita control U kwenye keyboard. Ya, unaweza ukafanya ikawa nyeupe kama hivi. Yep. Yeah, lakini unaweza pia ukaja hapa kwenye FX nikasema color overlay. Nataka ni fill rangi ya njano fulani hivi. Kwa nita click hapo, then yep, rangi kama hiyo hapo. Yep, kama hivi. Ya, itaonekana kama hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza kuweza kuweka vitu vyako vizuri kama hivi, tunakuja kuanza kuimport tu picha hapo kwa ajili ya kuweza kumalizia kazi yetu. Kwa hapa tutaweka picha kama hii. Yes, place linked. Maybe picha kama hii. Size kidogo. Yep, kama hapo. Lakini hii picha nitakuja kuwekea kivuli kidogo hapa chini. Kwa nita add new layer hapa. Then nitakuja hapa kwenye brush. Nitaongeza size pia hapo kidogo kama hivyo, lakini pia kisha hardness iko 0. Baada ya hapo pia lakini hapa front color iwe ni black kama hivi. Kisha utafanya tu hivyo. Baada ya hapo utashika shift, utapunguza kidogo na huko kidogo kama hapo, yes. Lakini cha kivuli inabidi kiwe chini ya hii kibakuli hapa. Baada ya hapo nitakuja hapo kwenye opacity, nitashusha kidogo opacity, siwe kali sana. Baada ya hapo nimeweza kumaliza kufanya. Sogeza hapo. Kisha nitakuja kuweka kitu kingine hapa. Yep, maybe hiki.
Niyo nita resize kidogo, nitaiweka hapa hivi. Yes, kama hivi. Yep. Yeah. Lakini pia hapa nitakuja kuweka vitu kama hivi pia. Yep. Majani kama haya. Kwa nitakuja kuisogeza hapa, lakini nita rotate kidogo kama hivi. Yep. Kwa baada ya hivi nataka liwe na blur fulani. Kwa nitakuja hapa filter, nitasema blur, yani Gaussian blur kama hivi. Kwa unaweza kuona ukiongeza mbele kabisa inakuwa hivyo, lakini ukipunguza twist kidogo hapa inaweza ikapendeza 3 labda 0.0 kama hivyo. Lakini pia baada ya hapo nitaduplicate hili pia nitakuja kuleta huku. Yep, kama unaweza kuona hapo, kwa inabidi tuligeuze. Kwa nitasema edit, nitakuja hapa transform, na ukasema flip horizontal, ikageuka kama hivi. Ukaja ukaweka hapa kama hivyo. Nitasogeza hapa kidogo. Yep, huyu pia nitarotate kidogo. Yep, kama hivyo hapo inatosha. Ya, kwa unavyoweza kuona hapo tayari. Kwa kitu kingine hapa nitakuja kuweka tena kitu kingine kama hiki hapo. Ya, hii nitakuja kuiposition hapa. Lakini ya hii nataka ikate hii layer hii ya background hii nyekundu nyekundu hii. Kwa tunafanyaje? Kwa cha kufanya hapo, utachagua hiyo layer, then uta right click hapo, utasema rasterize layer, uta rasterize hivyo, kisha utakuja hii. Kwa unapotaka kukata hii, hakikisha hii layer ya juu iwe juu ya hii layer. Kwa tunafanyaje? Kwa nitakuja kwenye hii, nitaishusha hapa chini kidogo. Ya, kwa utaweka hivi juu. Kwa hakikisha hii layer iko chini ya hii layer hapa. Kwa hii kama kawaida lazima ulasterize hapo, lakini pia hii utaklik hapo, utakuja hapo kwenye select, utasema focus area. Kwa baada ya kufocus unaweza kuona kwamba imeweka selection kama hivi. Kwa utarudi tena select, utasema modify, utasema expand. Kwa hapa kuna kuweza kuexpand kwa namba, unaweza kuexpand kwa 9, 10, vyovyote vile ambavyo unataka wewe size gani ikatwe. Kwa baada hapo utasema okay. Baada ya hapo sasa nita click hii layer ya chini hii kama hivi, itakuwa imeweka selection hapo, then nitasema control X. Unaweza kuona kwamba imekata kama hivi. Yep. Kama hivyo. Kuna baada ya hapo ni style ambayo nilikuwa nataka niweke hivyo. Yeah. Baada ya hapo nitakuja pia kumalizia baadhi ya vitu hapa kuviweka. Yeah. Labda hiki hapa kitakaa hapa. Ya, haya material yanapatikana online, kwa unaweza ka download kupitia app inaitwa Pinterest na kuweza kuwa unazitumia katika designing zako. Kwa yule ambaye anaanza, ambaye pengine hajui kwamba material yanapatikana wapi, basi ni Pinterest au kuna websites ambazo yanapatikana. Yep. Kwa hiyo itashuka chini ya hii, itakuwa nyuma yake kama hivi hapo. Yep. Lakini pia zinabidi ziwe na kivuli. Kwa kile kivuli ambacho tulikiweka hapa, ta control to art, takileta hapa. Lakini opacity nitaongeza kidogo. Yeah. Pepo na realistic kama hivi, lakini pia hii nita control alt nitasogeza hapa. Lakini pia control alt nitasogeza Kwa hicho cha hapo nyuma, kwa kama hivyo. Yep. Na baada ya hapo kizoom out unaweza kuona kitu ambacho kinaonekana hapo. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni kuweza tu kuandika ya kumalizia kama hivi. Kwa hapa taweka, lakini atakuwa na rangi nyeupe haya maneno nyeusi ya kama hivi. Tasema contact us kama hivyo. Kwa nitaweka namba za simu hapo ya, lakini haya maneno nitabadilishia font. Kuja hapo nitaweka font kama hii hii hapo ya, kama hivi. Lakini hii nita control alt tena hapa nitaandika labda maybe food point kama hivi, then nitakuja position hapa, alafu nitakuja kuweka social media logos hapo ya, kama hivi. Yes, tuziweka tu hivi hapo ya. Baada ya hapo pia hapa nitakuja kutype kama haya ya, lakini taya zoom ya makubwa kama hivi, lakini haya takuwa na font kama hiyo hapo. Yes, kama hivyo kama hivyo hapo. So na baada ya hapo sasa naweza nikamalizia vitu vingine. Maybe hapa nikachora shape kama hii hapa. Yep, alafu hizi nikazivuta hivi, lakini hapa rangi ikawa kama hii, tutaweka tu hapa, lakini hapa tutaweka maandishi meupe, lakini pia font itabadilika, nitaweka hii, tutaandika free delivery na hivyo hapo. Daisha nipunguze kidogo, tutasogeza hapa kama hivi hapo, na itaonekana kama hivi. Kwa kingine cha kuweza kuandika hapa labda kwamba ni affordable all hours. Font pia nitabadilisha Font kama hiyo, then nitakuja kuiposition hapo, nita zoom kidogo, labda ije ikae kama hivyo. Kwa unaweza kuona kwamba tayari tumeweza kudesign kitu simple kama hicho kinaweza kuonekana hapo. Lakini pia kwenye nafasi hapa naweza nikamalizia tu logo kama hii ambayo nilikuwa nimeweka hapa, na kazi yako ikaweza kuonekana kama hivyo. Kwa kitu cha kuzingatia ni swala la rangi, lakini pia swala la typography, kwamba ni kwa jinsi gani unaweza ukamatch hizo rangi, lakini pia ukamechisha na rangi za maandishi au pia aina za maandishi. Lakini pia upangiliaji wa kazi lazima uweze kuwa pia mzuri. Na kama unaweza kuona hapo, tumedesign kitu simple sana ndani ya Photoshop. Basi na huu ndio mwisho wa toleo hii. Kama imekusaidia usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment.